Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambayo unaweza kuitumia wewe kuweza kujua kama simu yako ilishawahi kutumika hata kama ulinunua simu hiyo mpya kutoka dukani. Njia hii ni nzuri sana guys, kwani inaenda kukusaidia wewe endapo pale utataka kununua simu mpya kutoka dukani, utaweza kufanya njia hizi ili kuweza kujua kama hiyo simu imeshawahi kutumika nchi zingine au ni simu mpya ambayo umeinunua wewe mwenyewe. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie njia hii. Kwa kwanza basi tutaanza kwenye upande wa Android, kwa sababu mimi sina simu za Tecno au Itel au simu za kampuni nyingine. Mimi nina simu ya Samsung, so nita download application inaitwa Phone Info. Phone Info hii application inapatikana Play Store. Uta download hii application, link iko hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload hii application utainstall vizuri kwenye simu yako. Baada ya kuinstall utaifungua moja kwa moja application hii. Application hii itaweza kukupa vitu mbalimbali kuhusiana na simu yako. Itaweza kuonyesha model number, lakini pia vile vile itaweza kuonyesha kama simu hii ilishawahi kutumika au kama hii simu ni mpya kabisa ambayo mimi ni wa kwanza kabisa kuitumia. So baada ya kuinstall application hii utaclick hivi vitufe vitatu vilivyoko juu upande wa kushoto. Baada ya hapo utashuka sehemu imeandikwa refurbishment check. Utaclick hapa kisha utasubiria ndani ya sekunde chache. Kama unavyoona guys, simu yangu mimi ni simu ambayo ni mpya kabisa, hivyo inaonekana kabisa mimi ndo mtu wa kwanza kutumia hii simu toka itengenezwe. Njia hii guys inaweza kusaidia wewe kutambua endapo pale utakapotaka kununua simu mpya kutoka dukani, kwani simu ambazo ziko refurbished ziko nyingi sana na zinatumika na watumiaji wengi sana hawajui jinsi ya kuangalia kama simu zao zimetumika nchi zingine au labda ni mtu ananunua simu mpya ambayo anaanza kuitumia yeye mwenyewe. Basi kwa watumiaji wa simu za Tecno nimekuwekea link hapo chini kwenye description. Utaenda kwenye makala ambayo itakusaidia kusoma hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kufanya na kuweza kujua kama simu yako iko refurbished au ni simu mpya ambayo umeanza kutumia wewe mwenyewe. Basi moja kwa moja twende tukaangalie kwenye upande wa mfumo wa iOS tuweze kujua kama simu yako ni mpya au imewahi kutumika nchi zingine.
Kwa upande wa simu za iPhone, utachukua simu yako ya iPhone kisha utaingia sehemu ya settings. Baada ya kuingia sehemu ya settings, utashuka paka chini sehemu ya general, alafu baada ya hapo utaselect sehemu iliyoandikwa about ambayo inapatikana juu kabisa. Ukurasa huu una details nyingi za msingi, hivyo nitaenda kuficha baadhi ya details kwa sababu ni muhimu sana kwenye simu yangu, kwa sababu hapa kwenye details hizi kuna mpaka serial number ambayo hii ni ya muhimu sana kwenye simu yangu. So sehemu ambayo ni ya msingi ambayo tutaenda kuiangalia ni sehemu niliyoibakiza ya model number. Model number kama unavyoona imeanza na MG. Sehemu ya muhimu ambayo unatakiwa kuiangalia ili kujua kama simu yako iliwahi kutumika kwa namna moja ama nyingine nchi nyingine, utaenda kuangalia herufi ya kwanza ya model number. Kama unavyoweza kuona kwenye model number yangu, utaweza kuona herufi ya kwanza imeanza na MG. Kama simu yako ni mpya kabisa na haijawahi kutumika nchi yoyote ile, yani maana yake kama simu yako sio refurbished, basi utaona imeanza na herufi M. Ila kama simu yako imewahi kutumika maybe nchi nyingine au imewahi kutumika kwa namna moja ama nyingine, utaweza kuona model number imeanza na herufi F. Lakini pia vile vile kama simu hii imewahi kufanyiwa mabadiliko ya namna yoyote ile, utaweza kuona model number imeanza na herufi N. Lakini pia unaweza kuona model number imeanza na herufi P. Basi ukiona imeanza na herufi P, unatakiwa ujue kabisa kwamba hiyo simu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilibadilishwa kutokana na maybe kutengenezwa au kufanyiwa mabadiliko ya aina yoyote ile. So kwa upande wa simu za iPhone, njia hiyo ndiyo njia pekee ambayo unaweza kujua kama simu hiyo imeweza kutumika nchi zingine au sehemu yoyote ile, na utaweza kujua pale ambapo unataka kununua simu yako ya iPhone. Njia zote hizi nimezikuwekea hapo chini kwenye link iko hapo chini kwenye description. Unaweza ukaklik hapo, utapelekwa kwenye makala ambayo utaweza kusoma na kuweza kujua herufi zote na nini zinamaanisha pale utakapozikuta kwenye model number ya simu yako ya iPhone. That's it guys, hiyo ndo njia ambayo nimeandalia leo. Unaweza kusubscribe, kulike na comment.
Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.